Mama, nimeshapigwa mno, naomba tu unisaidie mama. Naona hapo hapo hawa wakaniambia kwamba tunaomba 200,000. Marehemu alikuwa ni mwanangu wa tatu, ni mkazi wa Majengo C. Marehemu siku ya tukio ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 23 2025 majira ya saa 7 mchana nikawa nimepigiwa. Wakati huo sasa mwanangu akiwa bado yuko hai, nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji cha Uyovu, akanipigia, nikaipokea simu, nikamuuliza kwamba we nani? Akaniambia mimi ni mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia unamfahamu Eno? Nikamwambia namfahamu. Ni nani yako? Akaniambia nikamwambia ni mwanangu. Akaniambia njoo ofisini, ameshtakiwa kwa kosa la wizi wa kompyuta. Nikamwambia mnaye? Akasema tunaye. Nikamwambia lakini sasa hivi nina mtoto ambaye ni mgonjwa. Hapa tunavyoongea niko kwenye huduma, nachukua huduma ya mtoto. Basi kwa sababu mnaye, ngoja nimalizie hii huduma nitakuja. Basi tukaendelea na prosesi hizo za kuchukua huduma ya huyu nilokuwa naye. Tulivyomaliza tukaja nyumbani. Tulipofika nyumbani nikamwambia huyu nilokuwa naye kwamba tenga sasa chakula tule, mimi niende kule walikoniita, niende ofisini. Akatenga chakula. Alivyotenga chakula akaninawisha hapo, nilivyonawa hivyo nakula, sijamaliza hata tonge mbili tatu hapo, simu ikaita tena, ile ile simu ya mtendaji wa kijiji. Akasema habari mama za Mida? Nikasema ni nzuri. Ehe mama, sasa njoo umuage mwanao. Wakamwambia sema, wewe si umesema kwamba kuna vitu vingine viko hapa kwa mama yako? Basi nikamwambia ngoja nimuulize. Nikamuuliza kwamba ena mwanangu, labda kwa sababu nyie ni vijana, huenda wakati mwingine umeleta vitu, labda nimelala au huenda nilikuwa wapi, labda kama umechukua mwanangu useme viko wapi. Akasema mama, mimi sijachukua chochote, isipokuwa mama nimewaleta hapa, mama nimeshapigwa mno, naomba tu unisaidie mama. Naona hapo hapo hawa wakaniambia kwamba tunaomba 200,000 ulipe. Nikaambia siwezi nikalipa hiyo 200,000 kwa sababu huyu ambavyo mmeshampiga hivi, kwanza hali alionayo haikuwa inayoridhisha, hata kukaa hawezi. Hapo hapo akaanguka akaomba maji. Wao wenyewe wakasema kwamba maji usimpe, tumeshampiga mno, anaweza kakata moto hapa. Basi nikaambia hivyo, kwa kweli mimi siwezi nikachukua hela nikawapa, kwa sababu hali yake hairidhishi. Mpelekeni tu kituoni, kama ni kuchukua PFC mkamtibisha, na mimi niko nakuja huko. Wakadai kwamba huyu mtendaji sasa akasemaje, hata sisi tumegundua kumbe alikuwa anatuleta huko nyumbani ili kusudi apate msaada. Nyanyuka twende. Akaa hawezi.